Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Msemo wa utani wa mtaani kuwa Kiswahili kimezaliwa Tanzania, kimefia Kenya na kuzikwa nchini Uganda, sasa unaenda kufutwa kabisa nchini Uganda.
Government of Uganda is aware of this challenge, is making all efforts possible to contract suppliers in the near future so that these books can be brought to our schools and also teachers equipped with skills teaching Kiswahili as a language.
Serikali ya Uganda inafahamu changamoto hii, inafanya juu chini kuona kwamba imepata wakandarasi wa kuchapisha vitabu ili viletwe shuleni na pia walimu wapatiwe ujuzi wa kufundisha Kiswahili ili Kiswahili kifundishwe kama lugha.
Na leo katika kujifunza Kiswahili tutasikia kutoka Baraza la Kiswahili la Zanzibar, BAKIZA, walivyojiandaa na siku ya lugha ya Kiswahili duniani. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 29 mwezi Juni mwaka 2023, siku ya kimataifa ya tropiki na pia ni siku ya mada kwa kina, ambapo tukiwa tunaelekea maadhimisho ya pili ya siku ya kimataifa ya lugha ya Kiswahili duniani. Leo tunaelekea nchini Uganda kuangazia hatua zinazopigwa kufuta ule usemi wa mtahani kuwa Kiswahili kimezaliwa Tanzania, kikafa Kenya na kisha kuzikwa nchini Uganda. Lakini kabla ya haya yote, nampisha Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Ripoti mpya ya maendeleo ya mtoto iliyozinduliwa leo mjini Geneva, Uswisi na mashirika ya Umoja wa Mataifa lile la afya duniani WHO na la kuhudumia watoto duniani UNICEF inaeleza haja ya kutenga uwekezaji katika huduma ya lishe hususan katika nchi masikini na dhaifu zaidi, huku miaka ya kwanza ya maisha ya mtoto ikielezwa kutoa fursa zinazoweza kuelekeza na kuboresha afya ya maishani, lishe na ustawi. Dr. Anshu Baramje, mkurugenzi wa afya ya mama na watoto wachanga, mtoto, vijana na wazee katika shirika la WHO, amesema malezi ya utotoni yanatoa fursa muhimu ya kuboresha afya na ustawi katika maisha yote ya mtoto na athari ambazo zitajitokeza hata katika kizazi kijacho. Ingawa ripoti hii inaonyesha maendeleo ya kutia moyo, uwekezaji mkubwa unahitajika katika miaka hii ya mapema ili watoto kila mahali wawe na mwanzo bora zaidi wa maisha yenye afya katika siku za usoni. Naye mkurugenzi wa lishe na maendeleo ya mtoto katika shirika la UNICEF, Dr. Victor Aguayo, amesema kila mtoto ana haki ya mwanzo bora maishani. Hii ni pamoja na haki ya lishe na ukuaji bora, malezi bora na elimu ya awali, afya na mazingira salama. Haki hizi huwapa watoto fursa ya kukua na kujiendeleza kupitia uwezo wao kamili. Watoto wanapostawi, jamii nzima inakuwa na hivyo mustakabali endelevu unawezekana. Tukisalia na masuala ya afya, nusu ya watu wote duniani bado hawana huduma ya kutosha ya maji safi ya kunywa, usafi wa mazingira na kujisafi, yani WASH, ambayo ingeweza kuzuia vifo vya watu milioni 1.4 na maisha yaliyoboreshwa ya watu milioni 74 wenye ulemavu hadi mwaka 2019 kulingana na ripoti ya hivi karibuni ya kimataifa iliyotolewa na shirika la afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO na makala iliyochapishwa katika jarida la afya la Uingereza The Lancet. Kwa mujibu wa Dr. Maria Neira, mkurugenzi wa idara ya mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na afya wa WHO, kwa kuongezeka kwa hatari za kiafya zinazohusiana na huduma za WASH zinazoonekana leo hii kupitia migogoro ya dharura na usugu wa vijumbe maradhi, kuibuka tena kwa maeneo yenye magonjwa ya kipindupindu na vitisho vya muda mrefu vya mabadiliko ya tabia nchi, umuhimu wa kuwekeza ni mkubwa zaidi sasa kuliko wakati mwingine wowote. Tumeona maboresho katika viwango vya huduma ya WASH katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, lakini maendeleo hayako sawa na hayatoshi. Na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO pamoja na mashirika mengine manne wadau wamepewa jukumu la kuongoza mpango wa pamoja wa bahari safi na zenye afya ambao ni mradi unaolenga kuanzia kwenye chanzo cha taka hadi baharini na utaelekeza ruzuku ya hadi dola milioni 115 kuzisaidia nchi kukabiliana na uchafuzi wa mazingira ya pwani na mfumo mzima wa maisha ya bahari. FAO inasema programu hii inalenga kuboresha mazoea endelevu kwa ekari 200,000 za ardhi na ekari milioni 14.3 za makazi ya baharini. Malengo ya ziada ni pamoja na kupunguza uchafuzi wa mazingira na kuboresha usimamizi katika zaidi ya mifumo mikubwa mitatu ya ekolojia na kupunguza tani milioni 5.6 za uzalishaji wa gesi chafuzi.
Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Flora Nducha kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye katika kujifunza lugha ya Kiswahili tutaelekea barani Afrika, huko visiwani Zanzibar, kusikia maandalizi ya maadhimisho ya siku ya lugha ya Kiswahili. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele. Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Kama nilivyokujuza hapo awali, leo tunaangazia juhudi zinazofanyika nchini Uganda katika kukuza lugha ya Kiswahili. Je, nini kinafanyika? Basi ngoja nimpishe mwenzangu John Kibego ambaye ametembelea maeneo mbalimbali huko jijini Hoima na kuzungumza na wanafunzi, wafanyabiashara na wananchi wa kawaida kuhakikisha lugha hii adhimu inazungumzwa na kila mtu. Kwako Kibego.
Jina langu ni Joel.
Wewe Kiswahili kinakusaidia namna gani katika kazi yako?
Kiswahili nasaidia mimi kwa kazi yangu, namna watu nakuja wenye bado jua lugha ingine, kama wanajua Kiswahili tunaongea Kiswahili, wanaongezeka. Sauri pia kwa stage hapo, wengine wanataka kufundishwa Kiswahili waiko.
Wewe umejifunza wapi Kiswahili hicho?
Yangu sauri ya kazi yangu, saa ingine mimi napata, mimi nafanya kwa basi, mimi nafanya kwa roli hiyo, naenda huko napeleka mahindi bao hiyo, alafu mimi nafundishwa hivyo namna hivyo.
Wanawambia nini wenzako ambao hawajui Kiswahili hapa?
Mimi nataka wa Barongo huyo pia ajue Kiswahili soso, lakini wanapinga, wapana zungumiza, nikizungumiza yao wanacheka kucheka tu.
Sasa kama mtu kwa mfano mteja amekuja hapa anataka huduma ya bodaboda, anajua Kiswahili pekee, mnafanya namna gani?
Yangu kama miiko mimi nafanya kazi hiyo, mimi najua, mimi nachukua. Wengine wanaweza jua kuuliza pesa ngapi, lakini wapana enda mbali sana.
Asante sana.
Haya.
Na baada ya kuzungumza na Bwana Joel, nimetembelea shule ya sekondari ya St. Maliko iliyo maarufu sana kama St. Mark. Mafunzo yanaendelea kwenye kidato cha kwanza na mwalimu Chris Irumba anawafunza kutoa salamu.
Zaidi ya langu ni Irumba Chris.
Hali ikoje sasa?
Hali ni nzuri sana kwa wanafunzi sasa wameanza kujifunza lugha ya kujifundisha lugha ya Kiswahili. Basi nikiwasaidia hapa na pale.
Mlianza lini hapa kufundisha lugha ya Kiswahili? Kwani nimesikia kwamba hii ni mojawapo ya shule za kwanza kabisa kuanza kufundisha lugha ya Kiswahili.
Tulianza kufundisha lugha ya Kiswahili tangu mwaka 2018 hadi hivi leo. Nimeamua kukumbatia swala la lugha ya Kiswahili baada ya kuona kwamba Kiswahili kinahitajika hapa nchini.
Ni changamoto gani ambazo nakumbana nazo kuwafunza wanafunzi katika shule ya sekondari ambao katika shule ya msingi hawakupata fursa ya kujifunza lugha ya Kiswahili?
Wa kufundisha lazima utumie lugha ya Kiingereza ndipo wapate kukuelewa vizuri. Usipotumia Kiingereza hauwezi kuelewa chochote. Na wanapenda sana lugha za mama. Tunatumia Kiingereza na lugha ya Kinyoro ambayo ni lugha tunayoitumia hapa.
Mafanikio gani ambayo amepata tangu aanze kufundisha lugha ya Kiswahili?
Lugha wanaanza kuipenda sana.
Vipi kuhusu nyenzo za kufundishia?
Vitabu tunavyo lakini si vya kutosha.
Ungependekeza Wizara ya Elimu ifanye nini?
Aanze kuona kwamba wanafundisha lugha kuanzia chekechea hadi vyeo vya juu.
Wewe mwenyewe unafundisha kwenye shule ama vyuo vingapi hapa katika jiji la Hoima?
Katika haya mashule manne.
Wewe mtu mmoja?
Mimi mtu mmoja. Mwalimu mwingine anayefundisha hapa naye anafundisha zaidi ya mashule matano.
Na je, wanafunzi wanasema nini?
Jina langu naitwa Natukunda Jovans, nasoma kidato cha tano. Nasikia furahi sana kwani nasema lugha hiyo ya lugha ya Kiswahili.
Jina langu ni Amoni Fiona. Nimejua Kiswahili hapa.
Unasikia namna gani sasa?
Nasikia sahi nafurahi sana kwa kuwa najua Kiswahili. Nitajifunza zaidi. Itanisaidia kama nitakuwa mwalimu wa Kiswahili.
Kurejea katikati mwa mji wa Hoima, nimepitia kwenye kituo cha daladala ili kujua iwapo madereva wanathamini lugha ya Kiswahili.
Jina langu ni Godwin.
Wewe ni dereva wa daladala.
Dereva kuendesha watu.
Wewe kama dereva, Kiswahili kinakusaidia namna gani Hoima?
Kiswahili kinanisaidia ya kwamba watembeaji ya gari lugha ni mbili, kama mimi nawezi kuangalia nti tunafanyisa Kiswahili na English, Kizungu. Kuwe kama ukijui Kiingereza ama Kiswahili, kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali tofauti wanaelezewa na lugha ya Kiswahili ama Kizungu.
Kama sehemu gani ambapo umewahi kwenda na ukapata kwamba Kiswahili kinafaa zaidi?
Ya Buliisa naelekea Kaiso, Karuma wa boda ya Bwera pale kuelekea Chikolongo, huko watu wote wanakuwa nafanyisa Kiswahili. Nimewahi kwenda Tanzania, nimewahi kwenda Kenya.
Madereva wenzako hapa mjini Hoima, je, nao wote wanajua Kiswahili?
Kuna wengine wanakielewa vizuri, lakini kuna wengine wako nasikia, lakini kukizungumza ni shida. Ukitembea sana unafundisha kilugha, ukikaa sehemu moja huwezi kufundisha kilugha bwana. Ni lugha ya business tu, sio lugha ya waizi, sio lugha ya nini ya kiai, iko lugha ya business tena ya lugha ya faida kwa nchi.
Kwenye shule ya msingi ya Hoima Public, Bi Harriet Karungi ni mwalimu mkuu.
Yes, the government wants us to teach Swahili.
Naam, serikali inataka tufundishe lugha ya Kiswahili na ilitupatia vitabu vya kufundisha, lakini hatuwezi kusoma hata Kiswahili cha darasa la 4. Changamoto ni kwamba sisi tuliosoma zamani hatukufunzwa Kiswahili vyuoni, kwa hiyo hatuwezi kufundisha watoto.
We cannot implement.
Anasema walikuwa wakitegemea walimu wanaohitimu hivi karibuni, lakini
The new teachers who are coming also, when you find out,
Walimu wapya nao wanaohitimu, unapoangalia na kufanya utafiti, unapata kwamba wamefunzwa Kiswahili chuoni, lakini wanapokwenda kwa mafunzo kabla ya kuhitimu hawajaribiwi kukifundisha. Inamaanisha hata chuoni hakijatiliwa maanani, isipokuwa kuwafunza tu kwa sababu kipo, lakini sio kuwaandalia nao wafundishe watoto.
because it is, but they are not taught that they come and teach it.
Juhudi zake za kuhakikisha Kiswahili kinafunzwa shuleni zimefua dafu.
I had tried to get a teacher, but because he was in private, when he got where he was being paid well, he went for greater pastures.
Nilijaribu kupata mwalimu hapa, lakini kwa sababu alikuwa akitoka kwenye shule za kipekee, alikimbia alipopata malipo bora zaidi.
So at the moment, I don't have.
Tulijaribu kama shule kupata mwalimu afundishe angalau kwenye darasa la 4 na la 5.
But as a school, we have tried to get a teacher at least to teach in primary 4 and 5.
Lakini bado hajavunjika moyo.
And appeal to the central government
Naomba serikali ya kati kuzingatia walimu wanafunzwa Kiswahili chuoni kwa diploma na kuwahimiza walimu watekeleze wanapohitimu.
training teachers in the college, they train Swahili, and even encourage those teachers so that we can also begin undergoing courses.
Nasi watupangie kozi fupi za lugha ya Kiswahili.
Johnson Kusima Baingana ni afisa mkuu wa elimu jijini Hoima.
In the spirit of promoting East Africa Cooperation, Government of Uganda declared that the teaching of Kiswahili compulsory in all education institutions.
Katika moyo wa kukuza ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, serikali ya Uganda ilitangaza lugha ya Kiswahili ifundishwe kwa lazima kwenye taasisi zote za elimu kote nchini.
And it was very good because when you look at the East African countries, see as Uganda,
Uamuzi huu ulikuwa ni bora kwa sababu unapoona miongoni mwa nchi zote za Afrika Mashariki, Uganda tunafanya vibaya kuhusiana na lugha ya Kiswahili.
as far as Swahili is concerned.
Hata hivyo, akazungumzia changamoto za uhaba wa walimu na nyenzo za kufundishia.
Government of Uganda is aware of this challenge, is making all efforts possible to contract suppliers in the near future so that these books can be brought to our schools and also teachers equipped with the skills of teaching Kiswahili as a language.
Serikali ya Uganda inafahamu changamoto hii, inafanya juu chini kuona kwamba imepata wakandarasi wa kuchapisha vitabu ili viletwe shuleni na pia walimu wapatiwe ujuzi wa kufundisha Kiswahili ili Kiswahili kifundishwe kama lugha.
Hongera sana wadau wote nchini Uganda wanaohakikisha Kiswahili kinazungumzwa vyema. Shukran sana John Kibego kwa mada hii kwa kina. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili, lakini leo nampisha Dr. Mwanaidi Ali Juma ambaye yeye atatujuza walivyojiandaa kuadhimisha siku ya lugha ya Kiswahili duniani ambayo kilele chake ni Julai 7.
Baraza la Kiswahili la Zanzibar na Baraza la Kiswahili la Taifa kwa pamoja kupitia wizara zetu zinazohusiana na utamaduni tunaadhimisha Siku ya Kiswahili Duniani Julai, kuanzia Julai mosi kwa kufanya marathon kule Arusha, lakini pia kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 7 tutakuwa na shughuli mbalimbali za kuadhimisha Siku ya Kiswahili Duniani, zikiwemo kuwa na jukwaa la wahariri. Tutajadili mada mbalimbali, lakini mada kuu ni kuangalia nafasi ya wahariri wakuu katika kusimamia matumizi ya Kiswahili sanifu katika vyombo vya habari.
Lakini pia katika tarehe 5 tutakuwa na mjadala mpana utawahusisha wadau wote wa Kiswahili wakiwemo wanafunzi, maprofesa, wahadhiri na kuna wataalamu mbalimbali watawasilisha mada. Pia tutaangalia kuwa Kiswahili kama ni nyenzo ya uchumi katika maendeleo barani Afrika na kwingineko duniani. Aidha, tarehe 6 mwezi wa 7 tutakuwa na ufunguzi rasmi wa maadhimisho hayo, na siku hiyo pia itakuwa ni siku ya kufana kwa sababu tutashirikisha wanafunzi mbalimbali wa skuli za msingi, sekondari na vyuo katika kuwaingiza katika kusherehekea siku hii, kwa sababu na wao tunawajali, ni watu ambao wanatumia lugha ya Kiswahili kama lugha yao ya kufundishia msingi, lakini kama somo. Kwa hiyo tunajali hizi juhudi za Wizara ya Elimu. Kwa hiyo tutakuwa nao wanafunzi katika shughuli mbalimbali zikiwemo michezo yao ya watoto, tenzi, mashairi, ngonjera, nyimbo na vitu mbalimbali vinavyohusiana na watoto. Tutatoa tunzo kwa watoto ambao wameshinda insha, lakini pia tutakuwa na mashindano ya papo kwa papo. Pia watoto watapata zawadi, watapata vitabu, watafurahika katika maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Lakini pia tarehe 7 tutakuwa na kilele cha maadhimisho, kilele ambacho tunatarajia kitafanyika cha kufana.
Ama hakika hayawi hayawi sasa yanaelekea kuwa. Tunawatakia kila la heri katika maadhimisho hayo ya siku ya Kiswahili, na shukran Dr. Mwanaija Ali Juma. Tukutane tena basi wiki ijayo kwa mada nyingine kwa kina, lakini kwa sasa kumbuka, unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na habari nyingine mbalimbali, na vile vile subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN, na huko utakutana na dodoso lenye maswali machache tu ambayo tunataka kupata maoni yako kuhusu taarifa zetu. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki na kutakia amani na kwa heri kutoka New York.